Naitwa Fanuel Siame, ni mtiania jimbo la Momba kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Tupo katika kijiji cha Msangano. Niko pamoja na katibu wa jimbo la Momba, nipo na aliyekuwepo mgombea wa kijiji hichi cha Msangano Daniel Siwingwa, nipo pia na mgombea wa kitongoji Adonias Lungwe. Ndugu zangu wa Tanzania, kinachofanyika katika jimbo la Momba sio uchaguzi bali ni uchafuzi, kwa sababu vimeongezwa vituo zaidi ya 20 feki, na tulimwambia mkurugenzi hili kuna taarifa tumepata ya kuongeza vituo feki, akatukatalia akasema ni uzushi. Tukamwambia tena kwamba tumepata taarifa kwenye karatasi ya kupigia kura jina la mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo litakuwa limefifishwa, halitoonekana kwa ajili ya kuwazuga wapiga kura. Akasema hizo ni taarifa za uzushi. Lakini ninavyosema hapa, kinachoendelea huko, mwenyekiti wa kitongoji cha Mlanda C jina lake alipo, lipo jina la mgombea wa kitongoji cha Chikamba. Jina la mgombea wa Chikamba kule limeletwa Mlanda C na kula zikiwa zinapigwa toka asubuhi. Sasa hapo kuna uchaguzi, wananchi wanampigia kula nani? Haya, kule Mlanda B jina la mgombea wa kitongoji halipo. Yaani inawezekanaje? Jina la mgombea wa CCM liwepo, jina la mgombea wa Chadema lisiwepo? Hapa kuna uchaguzi, kuna uchafuzi. Kwa hiyo sisi kama wanamsangano tumeamua kujitoa kwenye uchaguzi huu na kuwaachia wao wenyewe waendelee na mchakato, kwa sababu tunaogopa wananchi wasije wakaumizana. Kama mlivyosikia taarifa zilizotokea huko kwa wenzetu Tunduma, kuna wanachama wetu wa Chadema ameuliwa kwa sababu ya masuala haya ya uchaguzi. Kuepusha vita, tumeamua tujitoe na tuachie mchakato waendelee nao wenyewe, kwa sababu wametunga wao wenyewe, karatasi wametengeneza wenyewe, hawajaridhika kuengua baadhi ya wenye viti wa vitongoji na vijiji, wameamua kutaka kupola kwa kutumia nguvu. Sasa tumeona kuliko tuwahamasishe wananchi watumie nguvu, tumeona bora tuwaambie wagombea wetu wajitoe kwenye mchakato. Tumeshawatoa mawakala wetu wote kwenye vituo. Kwa hiyo mpaka sasa uchaguzi unaendelea, wanaendelea wao wenyewe, hakuna uchaguzi. Tofauti ya mwaka 2014 na 2019 ni kwamba 2019 wameruhusu mchakato uendelee wa kampeni, lakini kwenye kula walikuwa wanajua kinachofanyika.
Sole 2019 na 2024.
Na 2024 na 2019 tofauti yake ni moja tu. 2019 hawakuruhusu mchakato uendelee kabisa. Mwaka huu wameruhusu mchakato uendelee, lakini kwenye zoezi la kupiga kura walikuwa wanajua wanachokifanya. Sisi tumeamua kujitoa kwenye uchaguzi huu. Hatutaki wananchi wetu waumie pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi. Ni bora kama walikuwa wanajua uchaguzi haupo kuliko kututia sala kuingia gharama hizi za kufanya kampeni. Na nyinyi wenyewe ni mashahidi, katika jimbo la Momba tumewakimbiza CCM kweli kweli, mpaka wametuletea wakina Msigwa huku Momba kuja kuwasaidia kwenye kampeni. Wameona tumewazidi kila kona. Kwa hiyo mbinu yao ilikuwa ni kuongeza vituo feki, na tuliibaini, tuliwaambia, wakakataa. Lakini ndo hicho kinachoendelea. Kule Chiwanda nako ndo hivyo hivyo, ukanda wa juu nao washajitoa. Kwa kifupi, jimbo zima la Momba tumejitoa kwenye uchaguzi.